Mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Unfiltered Talk Show, na hivi leo nimeweza kukutana na bingwa wa mita za masafa marefu, mbio za 42 kilometers kwa lugha ya Kimombo ama ukipenda marathon. Na nipo hapa katika kipindi chetu na bingwa mwenyewe hapa siku ya leo ili atueleze ni vipi mambo ya riadha ipo namna gani katika upande wake. Naam, karibu sana bingwa, tueleze wewe ni nani, unatoka wapi na kisha baada hapo tuendelee.
Asante sana kwa mwaliko wenyu. Mimi kwa majina ni Coach Geofrey Kipkoech Barmasai.
Yes.
Natoka sehemu inaitwa Chepkorio ambayo ni Elgeyo Marakwet County.
Yes. Yes.
Mimi ndiye bingwa wa marathoni ambaye nilikimbia marathon ya mita 42 kilometers.
Yeah.
That was 2006, 2007 and 2013 ambaye nilikimbia marathon refu sana ya 105 kilometers huko China. So asante sana kwa mwaliko wenu.
Na tuanzie hapo, wewe umeenda sana. Tuanzie hapo kwa mbio ukiwa pale katika shule ya upili. Sijui mbio ilikuja namna gani, ilikuwa ni ile talent ama ilikuja tu yenyewe kama umeipenda kama wewe Barmasai?
Nilipomaliza shule mwaka 1998, that was 1998, nikawa mkulima.
Yes. Yes.
Baada ya kuwa mkulima, nikaamua tu kutafuta pesa.
Yes.
Baadaye nikapata rafiki yangu akaniambia si tujaribu hii mambo ya kukimbia.
Yes.
Nikaanza hapo sasa mwaka 2004. Asante sana.
Sasa mbio ya kwanza umeanza mwaka 2004, 2004, ni kitambo sana.
Yes.
Na ni mbio gani ya kwanza hiyo uliweza kuanzia mwaka huo wa 2004?
Nilipofanya mazoezi mwaka huo, nikafanya mazoezi wa mwaka moja na nilikuwa na nguvu ya pekee, nikaanza marathoni yangu ya kwanza huko Mombasa 2005 tarehe 5 mwezi wa 5.
Yes.
Nikakimbia, nikajaribu, nikawa number 5. Nikaona hii kitu kumbe ni sio ngumu. Asante.
Sasa baada ya hiyo ukakimbia ukakuwa namba ngapi katika mbio hizo?
Nikawa number 5, that was 2005.
Number 5 mwaka wa 2005.
Yes. Yeah.
Yes. Baada ya hapo mbio iliyofuatia?
Baada ya hapo sasa wazungu wakaona mimi niko na nguvu. Sasa 2006 nikapanda ndege nikaenda nchi ya Ireland na nikakimbia marathon ya kwanza katika nchi ya Kenya. Nikakimbia marathon inaitwa Dublin Marathon. That was 2006. Alafu 2007, alafu 2008. Hapo sasa ndio sikuweza sana kuwa number 1, lakini nimejaribu kuingia top 10. Asante sana.
Sasa baada ya hapo, unajua katika enzi ya sasa unapata wanariadha wamekaa kwenye kambi ama ile coaching site, ndivyo wanavyoweza kukaa wanariadha wengi. Na kitambo mwaka 2005 ukiweza kukimbia hiyo mbio ya kwanza, sijui ulikuwa unafanya vipi mazoezi yako, kulikuwa na kambi ama ulikuwa unafanya vipi?
Wakati huo ilikuwa ngumu kupata kukimbia na group ya watu.
Yes.
Nikawa na rafiki yangu mmoja ambaye anaitwa Laban Kipkogei, nikawa pacesetter wake, nikawa msaidizi wake wa kutrain asubuhi na mchana na jioni. Hapo sasa nikawa rafiki na yeye, tukaanza kutrain pamoja. Hapo sasa sikupata ile kiwango ya juu ya kuingia kambi ile ya juu kama ya Rosa ama Global ama mahali pengine. Tukatrain pamoja wawili mpaka tukawa group ya watu 50. So hapo sasa tukajitafutia maraces huko nje ya Kenya. Asante sana.
Kuna yule mkimbiaji ama mwanariadha chipukizi ambaye angependa kujiunga na kambi ya wanariadha ama kambi ya mbio ya wanariadha. Na jinsi umesema hapo ni kwamba kuna lazima kuwe na ile target ama katika saa unayoikimbia. Sijui muda wako ya kwanza kabisa ulikimbia muda wa saa ngapi?
Nilikimbia muda wa saa 2 na dakika 15, that is 2 hours 15 minutes. Hiyo ni mbio yangu ya kwanza.
Masaa mawili.
Lakini kwa yule mkimbiaji ambaye ni chipukizi, mkimbiaji ambaye anaanza kukimbia, hapo sasa vitu ambazo zinahitajika, inahitajika 90% ni bidii, alafu 10% ni talent.
Yes. Bidii.
So hatuoni sana talenta peke yake, ni ile bidii ya yule mkimbiaji barubaru. Asante sana.
Kumaanisha kwamba kuna talanta na kuna bidii hapa kwamba.
Bidii. Yes.
Ukikuja hapa sasa kwa talanta, itajulikana ile kupenda mbio ama riadha sana. Alafu kuna ile bidii kwa kuweza kufuatilia ile saa unayokimbia kama mwanariadha. Na tukuje sasa hapa jinsi ulivyoweza kuanza wanariadha wako kisha ukakimbia pale nje katika mbio ya kwanza. Umesema ya kwanza umekimbia karibu saa ngapi, uliweza kutumia saa ngapi ukiweza kukimbia katika mbio ya kwanza kule nje?
Mbio ya kwanza ilikuwa 2006 na nilikimbia 2 hours 15 minutes.
Masaa
Masaa 2 na dakika 15, and hiyo sasa ndio sikuweza kuwa number 1, lakini nikaingia hapo, nikaingia namba 6 na sikupata ile pesa nono.
15.
So nikakuja tena nikajaribu. Nikajaribu mara ya pili, nikaenda 2007, hiyo ni sikuweza sana kuwa number 1 pia, lakini nilijaribu.
Huko Faro.
Yeah, yes.
Uliweza kupata ile motisha kutoka
Wenzangu.
kwa wenzako.
Yes.
Sijui ni kina nani ambao bado wako mpaka kwa sasa ambao mliweza kuweza kukimbia mbio hiyo?
Katika wakati huu naona ya kwamba katika umri wangu wa over 40 years, kuna hapo sasa maisha inaanza.
Yes.
Especially ukishafika 40 years na bado una train vizuri, utaweza ingiza time nzuri. Hapo umekomaa, mifupa imekomaa, akili imekomaa, hata kutumia fedha itakuwa.
Uzee umeingia na bado kuna ile saa ya kukimbia bado huko inaingia.
Uzee inaanza na miaka ya 70 na kwenda juu.
Yes.
Sisi sio wazee.
Bado wewe ni kijana.
Sasa bado sisi ni vijana. Yeah. Vijana ambao bado tutaweza kimbia kilomita 42 na kwenda juu. Yeah.
Mwanariadha yupi ambaye mliweza kuhudhuria mbio hizo enzi za mwaka 2006?
Tumekuwa na Laban Kimtai, tumekuwa na rafiki yangu anaitwa Titus Munji, tumekuwa na rafiki yangu mkimbiaji ambaye anaitwa Japhet, anaitwa Japhet Kosgei.
Yes.
Yeah, hawa ni wanariadha ambao saa hii ndio wameretire, lakini wanafanya biashara zingine kama ukulima na vitu zingine.
Baadhi.
Lakini kwangu saa hii mimi sija retire kwa kufanya hivyo, lakini nimekuja kukimbia pamoja kucoach wanafunzi ambao wako na lengo ya kwenda Amerikani. Hiyo ni kazi yangu wakati huu. Asante.
Kumaanisha ile talenta sasa umeileta hadi kuwa mkufunzi wa wanariadha hapa nchini Kenya. Na asante sana, wacha tuweze kukimbia kufika hapa kwa kutoka kuwa mwanariadha ili na umefikia hapa katika kitengo cha kuwa mkufunzi wa wanariadha hapa nchini Kenya. Sijui ni vipi ambavyo, ni wazo gani iliweza kukufanya ili ukasema wacha leo niweze kuwaweza kuwafunza ambao wako nyuma yangu.
Katika mwaka wa 2010, nikaamua sasa kujitafutia kazi nyingine. Baada ya kukimbia, nikapata rafiki yangu ambaye anaitwa Evans Maraba hapa Eldoret. Akanifunza kazi ya kuwa mkufunzi ya wanafunzi ambao wako na lengo ya kwenda nje ya nchi, kwenda kusoma pamoja na kukimbia. Hapo sasa 2010 sasa nikaanza polepole. Mwanafunzi wangu wa kwanza ambaye anaitwa Joyce Cheptoo aliweza kupanda ndege wakati huo 2000, akaenda Amerikani, nchi ambayo inaitwa North Carolina. Pia so nikaanza sasa mwaka wa 2016 sasa nikawa sasa mkufunzi mkuu. Nikajua kila kitu nilipofunzwa na rafiki yangu, akaniambia kanyaga hapa, tunaenda namna hii. So kuanzia hiyo mwaka mpaka wakati huu mimi sasa ndio mkufunzi ama yule coach ambaye anasimamia wanafunzi ambao ni wasichana pamoja na wavulana. Sehemu ambayo inaitwa Kaptagat. Asante sana.
Jina la kambi yenyewe?
Kambi lenyewe linaitwa Team Barmasai ambaye ni Running Royals.
Timber Masai.
Yes.
Katika kambi yenyewe sijui, unajua ukianza mikakati ya kuweza kusema kwamba nataka niwe na kambi inakuanga vigumu sana. Sijui uliweza kuwezesha vipi hadi ukawa na ile kambi ya yenye Kwa sasa?
Kulingana na mpango kabambe ambaye niliweza kuwa naye, niliweza kupanga mikakati zangu na nikafanya bidii. Bidii yangu ni kuamka asubuhi saa 10, nikuje mpaka huko, nianze kucoach wanafunzi. Pia kufanya hiyo kazi ya kucoach watu ni kazi ngumu. Ni lazima uamke asubuhi, lazima ukimbie na hawa, lazima uonyeshe bidii wewe mwenyewe kama mkufunzi. Pia sio rahisi, lakini ni rahisi kama ikitoka kwa roho. Kwangu imetoka kwa roho, pia nilikuwa mkimbiaji.
Kabla hatujakuja hapo kwa changamoto za wakati unapokumbana nayo wakati unawafunza wale wanariadha wanafunzi.
Yes.
Sijui ni vipi ukiwa na kambi, ukweli uko na kambi, lakini ni njia gani unatumia ili kuleta hao wanafunzi waje katika kambi yenyewe? Sijui na haswa ni vipi, ni wanafunzi bado wako kwa shule ama wale ambao wamemaliza shule?
Katika kambi yangu tunaleta wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha nne, wanafunzi ambao wako na miaka 18, 19, miaka 20, na tunachagua hawa kulingana na grades zao za high school. Pia wanafunzi ambao wamepata alama ya C na kwenda juu, tunawaleta hawa. Pia alama ya C na kwenda juu.
Alama ya cha.
Na wenye wako na alama ya C na kurudi chini, pia hawa sio bure. Tunahakikisha kwamba hawa wamekuja kukimbia pamoja na sisi na watapata mashule huko nchi za ng'ambo, huko nchi za ughaibuni. And pia jinsi ya kuchagua hawa ni ile roho yake mwenyewe. Sisi tumewahi julikana nchi dunia nzima na nchi ya Kenya.
Yes.
So tumeleta ya watu wanapenda, watu wanajua, kila sehemu wanajua Barmasai.
Kupenda kwake. Yes.
Yeah, so na wananijua. Kitambo ilikuwa ngumu, lakini wakati huu jina imejulikana dunia nzima. Huko nchi za Australia, nchi ya Amerika, nchi za Canada, yeah.
Kando na wewe sasa kama mkufunzi kujulikana sana na umesema kwamba lazima mwanafunzi awe na alama ya cha.
Yes.
Sijui ni vipi, unajua kuna yule mwanafunzi ambaye anaweza pata alama ya cha na ako na uwezo wa kukimbia lakini anatamani kuingia kwenye kambi. Sijui ni njia vipi unaweza kuidentify wale wanafunzi ambao sijui unatumia wamekuwa na kukimbia ile muda mzuri sana kwa kutumia wakati wao ama ile time wanakimbia ndivyo waweze ku qualify kuingia kwenye kambi ama sijui vipi.
Kwetu hakuna mtu ambaye ni bure.
Yes.
Bora tu mwanafunzi anapenda peke yake, na hiyo ni kazi yetu kuhakikisha ya kwamba tunachonga kwa njia ya kufanyia hawa training.
Talanta.
Tunapata wanafunzi ambao wako na uzito, lakini baadaye unapata ya kwamba wamekimbia mpaka wamefikisha kiwango ya kuwa wakimbiaji. Kwanza tunaanza kuanzia zero. Tunaanza from zero kuhakikisha kwamba huyu mwanafunzi amejua ile kiatu kizuri ambaye anakimbia, nguo ambazo anazitumia. Tunahakikisha kwamba yule mwanafunzi ako sawa, amependa. Asante sana.
Unawapatia zile mahitaji ambayo yanatakikana kwa wakifika pale kambini.
Hatuna mahitaji kamili, lakini tunahakikisha kwamba mzazi mwenyewe ana provide kwa yule mwanafunzi, anaipea mwanafunzi. Hiyo ni jukumu ya mzazi. Lakini anapotoka hapa Kenya, ni ile jukumu ya yule coach ama ile shule ambaye ameipata, anapata kitu inaitwa full scholarship. Yeah.
Sasa baadhi ya vigezo ambavyo umesema kwamba lazima ama ile requirements lazima apate alama ya cha, ile kupenda kwake na sijui ni gani nyingine.
Yeah. Kitu kingine ambayo inatakikana sana ni alama. Pia kitu kingine ambayo inatakikana pia ni mahitaji ya fedha.
Ya fedha.
Alafu kitu kingine ambayo inahitajika tena huko ni kupenda kwa mwanafunzi mwenyewe aje. Pia sisi tuna identify, tunahakikisha kwamba kuna mwanafunzi ambaye ako na uwezo wa kukimbia.
Ana uwezo. Yes.
Pia tunatembea kwa mashule kama saa hii. Mwaka jana nilienda mpaka huko Samburu, nikaona watu ambao wanaweza kukimbia. Nimeenda mpaka Nakuru, nikahakikisha kwamba kuna wanafunzi ambao wanaweza kukimbia. Pia kwa uchaguzi wangu natoa watu kutoka kijijini mwangu kuhakikisha kwamba yule mwanafunzi ambaye amefaulu pia anarudisha mkono kwa kijiji changu. Asante sana.
Asante sana. Hapo sasa tutoke hapo ili tuweze kuingia kwamba hapa tunakuja kwa hili suala la kusema kwamba wakati ambapo ulikuwa mwanariadha kutoka pale mwaka wa 2004 Ukakuja hadi mwaka 2006 ukaweza kukimbia, ukaweza kushinda dhahabu, umefika ukasema kwamba wacha niwe mkufunzi. Na kuna zile changamoto kama mkufunzi ama pia kama mwanariadha, na sijui ni changamoto kama gani?
Changamoto la kwanza ambalo tunakumbana nalo kama mimi mwenyewe kama mkufunzi, ya kwanza ni ya pesa, matumizi ya pesa.
Yes. Fedha.
Katika nchi yetu ya Kenya wakati huu hatuangaliliwi na serikali pia tunategemea mzazi mwenyewe auze kondoo ama auze ng'ombe, auze mahindi ili mwanafunzi aje hapo. So kitu ya kwanza ni fedha.
Fedha.
Alafu kitu ya pili ni ile kitu ambayo changamoto kubwa ambayo tunapata ni ile wanafunzi tunakaa nao mwaka moja, mwaka mbili. Alafu hiyo changamoto ni kitu inaitwa visa. Visa ya kutoka nje ya Kenya imekuwa ngumu, na pia hiyo ni changamoto la pili. Alafu changamoto lingine la tatu ambalo naona imekuwa ngumu kwetu ni namba. Tuko na watu ambao wanataka na mimi na coach tu watu 140. So karibu kila mtu anataka wakati huu. Karibu saa hii, ukisikia saa hii, hata simu yangu karibu siku moja mimi napata watu 10, watu 15 kwa katika kila siku. Kutoka wenye wako Amerika wangependa kuingia.
Ambao wangependa kujiunga naye.
So hiyo ni changamoto ya kufanya kitu inaitwa selection. Kuleta hawa kwa sababu kambi ni kidogo. Haiwezi idadi ya watu tutachukua watu 140.
Idadi ambayo mnaweza kuchukua.
Kama mwaka jana tuliweza kuchukua wanafunzi 37. So wanafunzi 37 wakienda, tunaleta wengine 37. Katika mwaka huu tu peke yake, Januari tu peke yake tumepata wanafunzi wa sita ambao waliweza kufaulu na saa hii wanasoma huko Amerikani. So tunafanya kitu ambayo inaitwa recruitment. Tunaleta hawa mwezi wa 3 na mwezi wa 8 peke yake, alafu tunafunga. Asante sana.
Sasa umesema umezungumzia changamoto, na kulingana na changamoto ambazo umezitaja ni kwamba fedha ni changamoto ambazo unakumbana nayo kwenye kambi ukiwa mkufunzi. Cheti cha visa, kuna pia ile idadi ambayo unafaa ku accommodate, kuwachukua ili waingie pale kambi. Tukuje hapa kwa fedha, sijui lazima kuna changamoto vipi kutoka kwa mzazi mwenyewe ama ampati ile support kutoka shirikisho la riadha nchini ya K ama vipi? Ni hii kambi lazima ikuwe imepata ile permit ama kuwa registered hapa nchini Kenya?
Katika hiyo swali ningependa tu kuambia kwamba yule mzazi ambaye ameona ni mzuri mtoto wake asomee nje ya nje, inatoka kwa yule mzazi.
Yes.
Na mzazi anashughulikia mtoto wake ni kama chuo kikuu. So mwanafunzi mwenyewe amependa na amekuja, so tunafanyia training ya kipekee. Cheti ambacho tunaitumia kama wanaskola, kama yule mwanafunzi ambaye anasoma, tunatumia kwa yule ofisi yetu ambayo iko Eldoret. Tunahakikisha kwamba hao watu wamepitia mkono mwetu na tunapea cheti cha kutrain pamoja na sisi, na wanatoka kwa mikono mwetu waende kwa coach ambaye ako Amerikani. Asante sana.
Sasa kutoka hapo tukujie hapo kwa fedha, lazima kuwe na ile support ama support kutoka kwa shirika la riadha nchini Kenya.
Hatuna support kutoka kwa AK, hatuna support kutoka yule muungano wetu wa wanariadha huko Kenya, kwa sababu hawa ni wanafunzi. Hawa ni wanafunzi ama ni wanafunzi kama high school, ni kama games. Tunafanya mchezo kama games ya kawaida. So kitu faida tu ya hii ni kuhakikisha kwamba yule mwanafunzi
Ni kutoka bidii zenu
ni kutoka bidii ya yule mwanafunzi, hakikisha kwamba ya yule mwanafunzi bidii yake ikiweka muda wa kukimbia vizuri, mashule ama coaches kutoka huko nje wanakuja wanaangalia, na inakuwa faida kwa mwanafunzi, inakuwa faida kwa mzazi na inakuwa faida kwa nchi.
na mkufunzi pia.
Yule anapotoka analeta faida kwake yake, ya family na pamoja na nchi kwa ujumla. Asante.
Hapo sasa kama mdhamini wa ama scholarship, unajua Sijui kama kuna tofauti ya zile, kuna scholarship, wale wanafunzi wa scholarship na wale wanafunzi wa kukimbia kama wanariadha hapa nchini Kenya. Sijui kama kuna tofauti.
Kuna tofauti kubwa kati ya
Wanariadha wa kawaida.
yule mkimbiaji wa kawaida na wetu. Kwetu yule mkimbiaji wetu anakimbia akiwa na lengo ya kwenda Marekani kwenda kusoma.
Kwenda kusoma.
Hiyo ni tofauti. Pia ni mkimbiaji, hiyo ni scholarship.
Hiyo ndio scholarship sasa. Yes.
Na yule mwingine ni mwanariadha ambaye anakimbia kujipatia ile fedha za kutumia ama jina ya kujipatia jina na kuhakikisha kwamba amefaulu.
Fedha. Kuja nafuu mwenyewe ama kuja nafuu peke.
Yule sasa, hiyo ni tofauti. Tofauti kwetu ni yule mwanafunzi wa kukimbia ambaye anaenda kusoma.
Lengo lenu ni wanafunzi tu.
Wanafunzi tu peke yake. Yes.
Na jinsi ambavyo wanafunzi wengi natumai kwa sasa wanatutazama wengi, na sijui wengi wanajiuliza ni vipi ambavyo wataweza kukupata na ama ni jinsi vipi wangependa kujiunga na kambi yako kama Barmasai.
Yes.
Yes.
So jinsi ya kunipata, niko sehemu inaitwa Stropa.
Straw Park. Yes.
On your way to Ravine ni kilomita karibu 15 kuanzia Eldoret. And utanipata kwa namba yangu ya simu ambayo ni 07 07 22 388 205. That is 0722 388 205.
Hebu rudia 07.
Na nitashika simu yako usiku na mchana. Asante.
Yaani unasema kuna ile feedback ya two way traffic, eh?
Yeah.
Na kabla wakupigie simu, sijui ama baada ya kukupigia simu ni mahitaji gani wanafaa ama zile requirements wanafaa kuwa nayo kuingia kambi?
Requirement ya kwanza ni kitu cha kwanza ambacho nahitaji ni yule mwanafunzi ambaye amemaliza kidato cha nne.
Yes. Yes.
Hiyo ni ya kwanza.
Lazima uwe umemaliza kidato cha nne.
Alafu kitu cha pili ni yule mwanafunzi ambaye anaipenda peke yake, si rohoni mwake, sio kutulazimisha.
Kutoka rohoni, si lazima umelazimisha.
Alafu kitu cha tatu ni yule mwanafunzi anajiweza kuamka asubuhi na kukimbia, ya kufanya bidii.
Yes. Kuamka mapema, yani bidii. Yes.
Alafu kitu ya nne ambayo mzazi ama mwanafunzi mwenyewe hitaji lingine ni kukuja.
Yes.
Kukuja sasa tuonane na yeye. Akuje kwanza, wacha tupatane moja kwa moja, nione interest ya yule mwanafunzi, tuongee na mzazi, tuone kama anaweza.
Moja kwa moja. Yes.
Fedha zetu ambazo tunazihitaji ni negotiable. Hatusihitaji pesa mingi ya kuhakikisha ya kwamba tunaketi ili tuweze kuchukua pesa yako. Hapana, tunahakikisha ya kwamba yule mwanafunzi amefaulu bidii yake kwetu. Asante sana.
Wanasema Barmasai ndiye bingwa mita za masafa marefu ama ukipenda marathon. Kando na riadha, sijui ni kazi gani ambayo unashughulika nayo ama?
Niko na vitu tatu ambayo nafanya wakati huu. Mimi ni mkulima wa ng'ombe and baada ya hii huwa nafanya coaching mara nne kwa wiki, Monday, Tuesday, Thursday and Friday. Ile Wednesday and weekend mara nne kwa wiki huwa nafanya kuwa mkufunzi wa hawa wanafunzi.
Mara ngapi kwa wiki? Umesema mara ngapi kwa wiki? Mara nne kwa wiki. Yes.
Mara tatu kwa wiki huwa mimi ni mkulima wa ng'ombe na niko na nursery ya miti, miche na huwa napanda miti. So niko na kazi tatu and nimepata, sijakuwa tajiri sana lakini naelekea kuwa tajiri.
Uko na
Yeah, asante sana.
wanasema siku zote hapa sasa umezungumzia kuna wale wanariadha tofauti na kwa wale wa scholarship.
Yes.
Sasa hapa nchini Kenya tumeona shirikisho la riadha nchini Kenya AK zikifanya na mashirika mengi wakifanya mbio kadhaa.
Yes.
Wanafunzi wako wanashiriki popote kama Discovery kama
Wanashiriki, tumeshirikisha hawa wanafunzi katika mchezo wa cross country na wameenda Discovery.
Yes.
Wanafunzi wangu walikimbia kilomita 6, wengine wakakimbia kilomita 8.
Discovery. Waliweza kufanya vipi?
Wale Hawakuweza kufika ile kiwango ya kuingia pesa, lakini waliweza kukimbia na wakaweza kumaliza. Yule wa kwanza aliweza kuwa nambari 50. Na unajua hii mambo ya kukimbia sio rahisi.
Si rahisi.
So na wote waliweza kushiriki.
Kujitahidi.
Hiyo alafu Kuna mbio ambayo inakuanga Ndalat, wanachukua wanafunzi wangu huko.
Aha. Aha.
Ile kilomita 10 na kukuja chini.
Mhm. Aha.
So and wanashiriki.
Aha.
Pia baada ya hiyo pia huwa tunaleta wanafunzi washiriki katika uwanja wa Kipchoge baada ya wiki 2.
Aha. Aha. Aha.
Wakuje washindani peke yao na washindane na pia wanafunzi wa scholarship kutoka Iten na kutoka Kapsabet.
Aha. Aha.
Sisi tunapenda kila mtu.
Aha.
Asante sana.
Asante sana Bwana Barmasai, na sijui jina Barmasai umeweza kulitaja sana, sijui ni jina la lakabu ama ilikuja vipi?
Jina la Barmasai ni ya kukaa, ni ya wazazi, babu mwenyewe, na nikaona hii la familia.
Babu mwenyewe. Aha. Ama la familia. Ehe.
Ya la familia na ni jina nzito.
Mhm.
Ukiitwa Barmasai wewe ni mshindi.
Mhm. Mhm.
Barmasai pia ni yule
Si nickname ama jina la lakabu.
la kambi, watu waliniita tu Barmasai, Barmasai mpaka hilo jina likashika ikawa ya kambi yenyewe. So ikawa Team Barmasai.
Aha.
Na huyu sasa ndio Barmasai.
Team Barmasai.
Yes.
Jambo lako la mwisho kwa yule ambaye angependa kujumuika na ama kujumuika nawe kama mkufunzi pale kambini, na sijui utawaambia vipi kama mkufunzi mkuu ambaye amekaa kwenye ulingo wa riadha hapa nchini Kenya, haswa mji huu wa Eldoret.
Ningependa kuambia kila mtu ambaye anatusikiza wakati huu, ningependa kusema ya kwamba tufanye bidii.
Mhm. Mhm.
Niko hapa kama coach wenyu, kama mwana Kenya, kama yule mzazi ambaye anapenda wanafunzi waende wakimbie nchi za nje kama Amerika.
Mhm. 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 Mhm.
Pia ningependa kusema ya kwamba hii kitu ni ukweli na watu wameweza kufaulu.
Mhm. Mhm. Naam, mtazamaji wanasema kutoka from Team Barmasai hadi Barmasai mwenyewe mkufunzi tajika hapa mjini Eldoret. Na tunakomea hapo kwa sasa katika mahojiano yetu ama katika kipindi chetu cha Unfiltered Talk Show kutoka kwangu Dennis Kipkemei pamoja na mkufunzi hapa Bwana Barmasai na mpiga picha wangu Charles. Tunakomea hapo kwa sasa.